Wapenzi wa bonge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yetu pendwa ya Original East Media. Kama kawaida yenu ni yule ile sauti yenu Sarah, na kama hujapata kusubscribe, please hit that subscribe button, notification bell na uangalie umbea tuliouleta kwenye dawati letu leo bwana. Kupitia Original East Media tunaye mwanadada Tunda. Tunda anajiita kama Cappuccino Tunda kule Instagram, mwanadada asiyesiwa vimbwanga bwana. Leo tunaambiwa kwamba kupitia kwenye dawati letu na kupitia DM zetu ni kwamba inasemekana bwana Tunda anatoka na sponsor ama sponyo aliyekuwa sponyo wa mwanadada Hamisa Mobetto, na pia inasemekana kwamba huyo sponyo kaenda kumpangishia nyumba ile ile aliyokuwa anaishi Hamisa Mobetto. Yaani kuna mgorofa ambao Hamisa Mobetto alikuwa anaishi, na tunakumbuka alikuwa anapata shida sana ya kodi hicho kipindi, Diamond alikuwa anamsumbua sana kabla Hamisa hajahamia kwenye mjengo mwingine. Basi huo mjengo sasa hivi ni Tunda, mwanadada Tunda ndo anaishi hapo, na unaambiwa sponsor ni anampa mapenzi kama yote. Unaambiwa kwamba hata amechangiwa kiasi kikubwa pale dukani na amenunuliwa gari aina ya BMW na huyo sponsor. Na je, ni kweli huyo sponsor alikuwa bwana wa Hamisa Mobetto ama ni story tu za wadau? Mimi na wewe hatujui, ila tunasema kwamba sometimes tunawaletea rumors ambazo baadaye huwa zinakuwa proved kwamba ni kweli, ila mpaka sasa hivi tunavyowaambia, mwanadada Tunda anaishi kwenye lile jengo alilokuwa anaishi Hamisa Mobetto kipindi ako na mtoto wake amejifungua Dylan. Kitu kingine pia tumeona mwanadada Tunda anaonyesha mabata kama yote, anaonyesha anakula starehe, na of course tunamjua Tunda huwa hafanyi utani akipata sponsor inaloeleweka, kwa sababu yeye maisha yake mengi anapenda hotels. So sasa hivi tumemwona Tunda akiwa sehemu kama zote, sio yule Tunda ambaye alikuwa ameanza kuwa serious kidogo na kazi. Sasa hivi ni Tunda wa mastarehe tu, kwa sababu amepata sponsor wa aliyekuwa wa sponsor wa Hamisa. Hatuna uhakika kama alikuwa ni sponsor wa Hamisa. Sisi kama Original East Media hiyo bado hatujaiconfirm, ila tulichoconfirm tu ni kwamba Tunda kahamia kwenye mjengo aliokuwa anaishi Hamisa Mobetto, na pia Tunda sasa hivi anakula maisha na pia amepewa gari aina ya BMW. Wewe kama mdau unasemaje? Sisi tungeshauri Tunda atulie kidogo, afanye vitu anavyofanya mtoto mwanamke wa Rayvanny Faima. Faima sasa hivi anakuwa anachipuka, anakuwa designer mmoja mkubwa sana. Yani in short ni kwamba slay, lakini pia ufanye kazi. Tunda ameanza kuslay muda kidogo, na asipokuwa makini basi tutamsahau. So she should do both, afanye kuslay, kula starehe, huku pia anafanya investment zinazoeleweka ili asije kufukuzwa baadaye kwenye huo mjengo, naye tukaleta drama zake hapa kama tulizozileta za Queen Darleen. Mpaka wakati mwingine, sisi ndo Original East Media. Please, please hit subscribe button, notification bell na stay tuned kwa umbea kama wote. Hapa tunaleta habari za ukweli, na kama ni rumors tunawaambia ni rumors, na kama ni umbea huwa tunawaambia ni umbea, lakini right now tunachokuletea ni uhakika 100%. Tunda ame move in kwenye mjengo aliyokuwa anaishi Hamisa Mobetto. Bye bye.